Ongee. Sasa sijui ukaa kwa kule, maana sinaonekana kaa kwa kule. Weka hapa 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 baba, weka wewe, si unaongelea hapa eh, ukiongelea sauti maana inaenda kule.
Okay,
Eh,
kwa hiyo ninaanza.
wewe ongea.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Bwana. Ninawakaribisha katika sherehe yetu nzuri ambayo tulikuwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu ametusaidia tangu tulipoanza mwaka na Bwana. Tulikuwa na maombi ya kufunga siku 40, na maombi haya yalianza tarehe 6 pamoja na kanisa zima. Tumekuwepo na masaa na kumwomba Mungu ndani ya siku 40. Maombi haya tumezidi kumwona Mungu akitusaidia. Watu wametendewa mambo makubwa na Mungu, wengine Mungu amewajibu, wengine wamepata kazi, wasiokuwa na kazi, wengine wamejibiwa katika maombi haya, maana kila mtu alikuwa na maombi mengi ya kuyaleta madhabahuni pa Bwana. Kama mchungaji, Mungu alinipa maono kwa ajili ya kubeba maono ya washirika, na maombi haya tuliyakatia rufaa kwamba mahali ambapo kuna jaribu limekushinda, tuliyakata rufaa ndani ya siku 40. Baada ya kufikia siku 5, Mungu alianza kujibu mahitaji ya washirika waliokuwa hawana kazi kwa muda mwingi, Mungu aliwafanikisha. Waliokuwa hawana kazi, Mungu amewajibu. Hata na mimi pia sikuwa na pesa kununua na ni kujenga uwanja ama kujenga fensi nyumbani kwangu. Baada ya siku 10 Mungu akanijibu. Kwa hiyo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu. Kwa hiyo tukasema kwamba katika maombi haya tumechukua maombi haya kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ametujibu kikamilifu. Na la pili tukasema hakika ya kwamba tusiache kumshukuru Mungu, na leo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu. Watu wameleta sadaka zao ya kumshukuru Mungu, na wanaume wakasema, hapana, mchungaji, lazima tuwe na sadaka ya kula na kunywa. Ndio maana tukaalika marafiki wamekuwepo hapa, unavyotuona hapa, tunamshukuru Mungu kwa tendo hili, na washirika wetu wote pamoja na washirika na watoto majirani tumekuwepo nao hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa tendo aliyotutendea. Mimi kama mchungaji wa mahali hapa ninawaalika watu wote, hata mahali popote pale wanaponisikia, kama una tatizo lolote linaloshindikana, kwamba umeomba Mungu imeshindikana, katika kanisa letu la mahali hapa Jerusalem, Mungu amekuwa mwaminifu akijibu. Nimeona ya kwamba nikiomba na watu wa Kilimanjaro, Mungu akiwajibu katika mahitaji yao mbalimbali. Nami nakukaribisha mahali popote pale unapoona una shida, piga simu katika kanisa letu la mahali hapa. Tuko hapa tukimwabudu Mungu, na namba yangu ya simu ni 0743 81 000 mwisho namba nne. Karibu mahali popote pale, tupigie. Mungu anajibu kila mahali. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki. Karibuni sana wachungaji kwenye sherehe nzuri ya kumshukuru Mungu. Amen.